Moto ya mapenzi. For those who understand the fire of love. Huyu jamaa alikuwa analia kilio. Enda pale YouTube kwa page ya PDG Dr. Nico, atakutranslatea akwambie anasema nini.
It's a true story, by the way.
Yes, sasa story alinyang'anywa mtu.
Nyang'anywa mtu na governor. Governor alimnyang'anya mtu, tena mwingine akamnyang'anya First love.
Akaenda. First love.
That's why unapataka zile ngoma zilikuwa za true story, the hit. Hii ngoma ile hit platinum.
Yes.
Yeah.
Because it has feelings, it has a soul.
It was a true thing.
PDG Dr. Nico, karibu kiti.
Asante sana.
Kabla tuendelee na Songi Songi, kuna question of the day. Between Koffi Olomide and Fally Ipupa, who would you say is the king of rumba? Nani gwiji kati ya Koffi Olomide na Fally Ipupa? Pale online mimi na PDG Dr. Nico tumepeana maoni yetu. Ukiingia kwenye mtandao angalie TV47 na pages zetu personal, utaona majibu yetu. In the meantime, tuma yako kwenye SMS, tuma kwenye WhatsApp, utuambie maoni yako ni yapi. Pale pia Facebook tuko ndani. In the meantime, masaa ni ya Songi Songi. Udaku ya mtaa, udaku ya Afrika, gossip ndio hii sasa imefika.
Udaku ya mtaa,
PDG Dr. Nico in the building.
Shukran sana.
Karibu mhesh.
Nimekaribia. Watu wangu wa Marama Central. Kama kawaida nawasalimia tena.
Shout out.
Na shout out watu wa Marama Central.
Walio na salamu.
Pamoja.
Mazuri ya leo.
Leo Songi Songi imewaka moto. Werason anasema hajaiona mtu ametuka Fally ametukana Koffi. Vile vile Ferre hajai mtukana yeye.
ama vice versa.
Hii ni mambo ya mess na Nico tu.
Sisi ndio tunachocha.
Sisi ndio tunachocha.
Watu wa.
Ndio anatuambia hajaiona. Anasema ni mambo ya mess na Nico.
Hii ni mambo yetu ya mtandao tu hapa.
Hajaiona. Kama kuna evidence muonyeshe.
Tukitafuta clout.
Tukitafuta.
Sisi si clout seekers. We only relay the information that we get from you viewers, from everyone else.
Information
Tukipata kitu yote ile inakaa ni kaa iko mbaya, tunabeba tunawaletea, mnaona.
Na hiyo Songi Songi imeendana tu na question of the day bado.
Yes.
Wera anasema hakuna Fally hajai tukana Koffi.
Haijawahi.
So Koffi na Fally wako ni marafiki. Sasa mtuambie kati ya Koffi na Fally nani mzito?
Lakini unajua pia kwa maisha unapata mzazi unalea mtoto anakuwa, akishakuwa 18, 20, 25 hapo unamwacha aende kwake. Hautampigia simu kila siku kumuuliza.
Na mtoto anaweza kuwa juu ya baba? Mwanafunzi anaweza kuwa juu ya mwalimu?
Inategemea yeye, inawezekana.
Na maana Koffi siku moja aliimba baada ya nani kutoka Fally kutoka, aliimba ngangazana sekele moko. Mganga ubaki na secret moja hata mtoto wake amwambiaje.
No, siri ya usemangi yote.
Siri usemangi yote.
But all you can do is wish the best for your child.
Oh, okay. Lakini Koffi alisema kuna siri moja anabakingi nayo mzazi. Hata mwambia mtoto.
Lazima abaki na siri. Ile inabomoa lazima ubaki nayo.
Haya, hapa Kenya kwa YouTube unaona Prince Indah, Willy Paul.
Kumekuwa na hiyo challenge.
Kuna challenge.
Who's the most viewed?
Viewed artist hapa Kenya. Tumeona tulete pia wa Kenya. Songi Songi ni about Africa.
Yeah, Africa nzima.
Tunakimbia Western, tunakuja Kenya, tunaenda West Africa wote. Wanasema Prince Indah, Bien na Willy Paul. How the most watched. Kama unajua mko most watched tuambie.
Lakini maoni yangu, again, this is my personal view. Huyu Willy Paul haifai akae kwa hiyo kiti hapo.
Unajua saizi mambo ya muziki inachangiwa na internet. Kama haukuonekani internet sana, sidhani kama utaonekana pale.
So unasema Willy Paul akifanya side shows na clout seeking pale kando inampatia views.
Out of face. Sasa ndio hiyo ndugu yangu.
Yeah, juu ukiona kazi ile ambayo Bien amefanya, kazi ambayo Prince Indah anafanya hivi sasa, I say Willy Paul akaribia hapo.
Bien. Amefanya, wanaenda international wote. Akaribia hapo. Sasa yeye ni clout chasing ilimuingia za pale.
Sasa unaongeza clout kidogo.
Na clout kidogo mzee. Uonekane. Haya.
Kulikuwa na mazishi, hatukuongelea hiyo mazishi.
Kweli kweli kweli.
Kuna
Tumepoteza tuseme tu Otipio Jazz. Ni alikuwa ametembea sana.
Wale wa Kongo wale.
Jojo Ikomo. Na Jojo pia alikuwa wakati mmoja alikuwa hapa Kenya, akacheza na bendi ya Moja One, akatoa wimbo Mayatu. Jojo pia akaenda Uganda, Ni mkongwe, akatoka akaenda Uganda akajoin band ya Franco, akatoka Franco akajoin, ametembea kwa mabandi, alikuwa kwa Veve, alikuwa kwa Pepe Kale.
Inamaanisha alikuwa mchezaji wa kulipa.
Ule mchezaji kulipa ule. Ule alikuwa anacheza ligi kuu. Jojo Ikomo. Picha yake pale naona ametuacha wiki hii.
Ametuacha. Taarifa ya tanzia.
Taarifa ya tanzia. Tutaendelea kuwaelezea mipango yake ya mazishi.
Kweli kweli kweli.
Wakati mmoja amekuwa hapa Kenya pia, ameimba.
Alikuwa na familia?
Alikuwa na familia. Unajua kitabu Dandora, watoto wote walikuwa.
Mama, watoto?
Tutaambiwa sasa kama wengine walikufa ama wako tutajua.
Oh.
Maana ni this week. Na unajua African Express ndio watu wa kwanza kupata information.
Very fast.
First, ya kwanza ni sisi.
Kama haiko hapa, it's nowhere else.
Fanya ngojea kwanza tutakwambia.
Yes.
Hata wakisema Koffi amekufa, ngoja sisi tutangaze.
Tutakuwa hapo.
Tutakuwa
Tutakuwa hapo. We are always there.
Aya, mzee mzima Franco, watu wengi wajui Franco ndiye alikuwa leader wa kwanza kuzikwa kwa National Assembly. Kwa National Assembly. Na alikuwa rafiki wa Mobutu sana. Franco na Mobutu.
Unajua aliimbaga Mobutu Sese Seko.
Mobutu Sese Seko.
Hiyo ilikuwa 1980 what? 81 no?
81 hapo. Na bado kuna ingine aliimba ya MPR ya Franco bado. Movement Popular Revolution ilikuwa nani?
Yes. Unajua kwa wale watu ambao hawajui, kitambo wanamuziki walikuwa wanatumika kutuma message to the people.
Message.
So unapata kampuni kama ile ya Azda wakiimba vewe vewe vewe.
Mazda ya magari, yes.
Yeah, unaona sasa pia Mobutu Sese Seko, any political messages were sent by the musicians.
With Fabrice ya manguo. Musicians.
For those who don't know that.
And always said, artists are the ni vioo vya jamii.
So yes.
They are mirrors of the ya society. So
Lakini sasa hii sijui wasanii wanamira nini?
sasa hizi kidogo watu angusha. Kidogo watu angusha mzee.
Wasanii wa sasa wanatuangusha.
Kuongea kuhusu Franco 36 years tunamcelebrate.
Yeah, anniversary, yes.
Tunaenda Mombasa, tunaenda pale Masai Mara Beach.
Kwani baba.
Masai Mara, Masai Nyali.
Masai original. Nyali.
Tarehe 18 tuko pale na mzee mzee.
Inaitwa Mount Kenya Road. Usipotee njia.
Haya.
Lesson ya Lingala leo inatupeleka wapi baba?
Leo nimechukua mambo ya Franco, tunaongea mambo ya Franco. Nimejaribu kuchukua zile wimbo Franco ameimba.
Oh, yeah, sasa utupatie.
Kama kuna Tokoma Bakamarade Pamba. We are just friends.
We are just friends.
Kuna ngoma Franco aliimba inaitwa hivyo. We are just friends.
Yeah.
Tokoma Bakamarade Pamba.
Usifikirie nikitembea na yeye, nikimvuta kiti, hapana.
Unadhani
Yeye ni rafiki wangu.
nilipata Kate kwa gari yako?
Keti ni rafiki yangu.
Lakini sasa kuna mwingine atasema niliwaona wakiwa kwa gari. Sasa wewe ndio unafaa useme ni rafiki yangu tu.
Wakienda wapi? Na yale masaa yalikuwa mabaya.
Na ile masaa ilikuwa mabaya. Ndio akasema tokoma bakamarade pamba Mwasi na mobali sila kala
Mwasi yako na bwana.
Mobali.
Mimi niko kivyangu.
Aya, zete isolakati. Mti hauongeangi.
Ehe.
Ni kama ile msemo wa walls have ears, hapo alitudanganya.
Trees have eyes and ears, but they don't talk.
They don't talk.
Msidharau mti, mti inaficha siri nyingi sana. Ingia hapa Karura ushangae.
What? Hata Kakamega Forest. Lelela authenticity. Cry on authenticity.
For authenticity.
Hii authenticity, there was a time Mobutu alisema kila mtu abadilishe jina lake.
Iko ya Kiafrika.
Kwa Kiafrika.
Nakumbuka same time talking about the same issue, Mobutu alikuwa na issues na Papa Wemba because of the sape dress code.
Kwa Joseph badilisha. Yes. Dress code.
Anasema Papa Wemba alikuwa anavaa kizungu.
Hii ni vitu ya wazungu. Kizungu. Tuvae Kiafrika. That's ulikuwa unaona anavaa ile skin goat nini Mobutu, eh?
Tuvae Kiafrika, majina iko ya Kiafrika.
Kiafrika ibadilishwe. Nani alibadilisha haraka yake?
Cry for authenticity.
Authenticity. Sasa vile tumesema tu muziki inapitisha word.
Authenticity.
So Franco was used to say that word. Kila mtu abadilishe authenticity. Bomba
Mabe.
Mabe.
Hide the worst, ficha ya mabaya.
Hide the worst. Hiyo ni ngoma pia Franco. Bomba bomba mabe garaza la kana
Bomba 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 mabe.
Bas.
Mobali malamu, mobali mobali malamu.
Mobali mobali malamu.
Watu ambao wanajua mziki. Mobali malamu, a good husband.
A good husband.
Mimi kama mimi ni vile tu sina mtu, lakini mimi ni
Unahesabiwa among the
Nauza sera.
anahesabiwa hana mtu lakini anajihesabu among the good husband.
Good husbands.
Mobali malamu. Wow, very nice.
Tunamalizia Songi Songi leo. Every day you need to learn something from us.
Yes.
We interact very well.
True.
Tuma SMS yako pale useme nini imekuinteract na wewe vizuri ile umefurahia kwa Songi Songi leo.
Kwa Songi Songi,
Leo tumeficha miziki ya mzee Franco Luambo Luanzo Makiadi ambayo tuna commemorate anniversary yake ya death.
Franco. Yes.
Itakuwa this coming weekend.
No, the coming weekend, the coming weekend.
Yes, the coming weekend.
Coming weekend. Tumepeleka mbio lakini tuko kwa rada tu. Tuko kwa rada. Tarehe 18 tukutane Momba nini?
Tarehe 18.
Tarehe 4 pia tutacommemorate pia tarehe 4 pale Cruise.
Tarehe 4 tutakuwa cruise.
Tutacommemorate pia Franco Day pale.
Mimi, PDJ Dr. Nico, Kate Kulo,
Na Kikulo. Tutakuwa pale tutajaja ndani.
tutavuruga.
Bas, wakaribishwa.
PDJ Dr. Nico, sign out, utuambie wisdom yako ya leo na utuambie pia social zako tunakupata wapi?
Oh, wisdom yangu ya leo ni wanasemanga nzoku. Elephant haishindwagi na meno yake.
Shidi na meno.
Haishindwi na meno yake.
Meno yanatoka nje lakini yako sawa.
Yako sawa. Hata kama ni mzito aje itabeba. Kumaanisha hakuna mtu hata mkono wake hawezi kuwa mzito. Hiyo ndio word ya leo. Handles page Dr. Nico, TikTok House of Rumba, House of Rumba Facebook, House of Rumba everywhere.
You know where to find PDJ Dr. Nico. Ukitaka any more advice in regards to rumba music, Africa languages, tafuta yeye pale kwa mtandao. In the meantime, DJ Regan anatupeleka penye anataka kutupeleka.